Let us pray to the Lord
Ili aweke mioyo yetu tayari kupokea maneno yake.
so that he may put our hearts together and ready to receive his words.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, wewe ni mwema kwetu siku kwa siku.
Father, Lord Almighty God, you are worthy to be praised.
Tunaomba uwe nasi katika kipindi hiki ambacho tunataka kumuinua mtumishi wako kwenye madhabahu yako.
You are the only one put together. We bring unto
Bwana, uonekane ambaye utamkubali na kumtumia kama chombo.
our hearts to you, Father, so that you may use make us
Acha yeye apotee na wewe uonekane. Utukufu na uweza wako vitende kazi pamoja nasi. Baba, yaliyo ya giza tunaivunja na kuiharibu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Jina la Yesu. Kemea moja kwa moto.
Acha usimame pamoja naye na umtumie kama chombo ambacho umekiandaa kwa ajili ya kondoo zako zinakusanyika katika pendo la Yesu Kristo.
Jina la Yesu Kristo. Acha usimame Mungu.
Sema nasi Bwana, na utujenge na kutuimarisha kupitia maneno yako yenye uzima na yenye nguvu katika maisha yetu.
Zako
Kwa jina la Yesu Kristo Bwana tunaomba, amen.
Amen.
Kanisa, tunasimama ili tumkaribishe mtumishi wa Mungu katika madhabahu na kurudisha utukufu kwa Kristo Yesu kwa yale anatutendea.
The church, we all stand so that you may welcome the servant of the Lord.
Tumpigie Yesu vigelegele. Karibu, karibu Mama Evangelist Raheli kwa utukufu wa Kristo Yesu.
Amen, amen, amen.
Haleluya.
Amen, amen, amen.
Baba Mungu mtakatifu, Mungu wa Israeli, wewe ni kimbilio na wewe ni msaada wetu wa karibu. Mikononi mwako tunashuka ili kwamba tusikie neno lako. Yesu, simama, simama Mungu, simama Yesu Kristo, kufungua mili ya wana wako mbele zako Yesu. Kama vile Petro alipoona akizama akakugeukia akasema, Bwana niokoe, kwa maana muda wangu bado haujafika. Bwana ukamuinua. Yesu, nashukuru Mungu wangu. Tunamuinua mtumishi wako mikononi mwako Yesu. Acha muokoe, acha mulinde, acha mulinde mema. Yeye ni chombo tu Mungu, lakini maneno yale yanatoka kwako Yesu. Tunavunja kila distraction, nguvu ya giza kwa jina la Yesu Kristo. Kila pepo chafu ya kuangamiza watu wasikie neno lako ni kwa jina la Yesu Kristo tunakandamiza na kuvunja kwa moto. Shetani hana nafasi katika neno lako Yesu Kristo. Fungua mioyo ya wana wako ili kwamba neno lipenye na kufanya jambo katika maisha yao. Asante Mungu kwa maana uko mwema. Tunaacha nuru yako mikononi mwako. Mulike mtumishi wako. Acha uwe nuru katika maneno yake. Acha uwe nuru katika maneno yake. Acha uwe nuru katika misemo yake Bwana mtakatifu. Asante Mungu kwa maana yote yanatoka kwako. Tunaacha vyote mikononi mwako. Ni kwa jina lako Yesu tukiomba tukiamini. Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Tunasema asante na shukrani kwa sababu Mungu ni mwema.
We say thank you and thanksgiving because the Lord is good.
Tunashukuru kwa mchungaji kutupatia nafasi.
We thank to the shepherd because he gave us the opportunity.
Mungu abariki na baraza yote nzima, Mungu abariki.
God bless you all in the whole council of the church.
Tunatoa salamu kwa kanisa zetu Filipi Kakongwe, Uvira, CEPAC, mpokee salamu.
We greet all the church. Receive the greetings from our church in Uvira.
Kuna makanisa mengine tushapita nao wanasema tupitapo popote huku South Africa tuwasalimu kwa jina la Yesu.
There is many churches that already, and wherever that we go, we should greet the church that we are about.
Amen. Hii kanisa tumemalizia Shilo Jumapili, wakasema tuwasalimu kwa jina la Yesu Kristo.
The church that we finish up there in Shiloh, and they said, we should greet you by the name of Jesus Christ.
Amen.
Amen.
Simama tumsifu kidogo Mungu.
Stand so that you may praise the Lord a bit.
Maisha yangu na kukabidhi Yesu wangu uilinde. Maisha yangu na kukabidhi Yesu wangu uyalinde. Moyo wangu na kukabidhi Yesu wangu Haleluya.
Amen, amen.
Asante Mungu.
Thank you, Jesus.
Usipoteze.
Do not lose to come and pray.
Tutakuja kuomba tukiombea mioyo yetu.
We are going to pray for our heart.
Usipoteze hii wimbo tumeimba.
Do not lose this song that we sang.
Nikisahau nikumbushe.
If I forget, remind me.
Sasa mimi nikisimama naimba naimbaka na wimbo inakuja tu.
Because if I stand and sing, I sing with the song comes.
Tukimaliza kusema neno la Mungu tukaimbe tuombe tena.
When we finish to read the word of God, we will sing another song.
Jina la Bwana libarikiwe.
Blessed be the name of the Lord.
Simama hivyo hivyo tusome neno la Mungu.
Stand the way you are so that you may read the word of God.
Lakini kichwa cha neno niko natembea nacho.
The topic of today that you are working with, guard your heart.
Kulinda moyo wako. Sababu dunia inanuka.
Because the world is thinking.
Tupambanie uparadiso.
Let us fight for the paradise so that we can see if we're going to pass through.
Tuangalie kama tutapenya. Tuimbe tu na malaika.
To sing with the angels.
Hakuna kingine tuko tunatafuta.
There is nothing else that we're seeking for.
Hicho tu.
Only that.
Kuepukana na vikwazo.
To get away from all the distraction.
Tunasoma neno la Mungu katika Wakorintho wa pili 6 mstari wake wa 3.
We read the book of the Lord in the book of Corinthians, 2 Corinthians 6. 2 Corinthians 6:3.
Tunasoma katika jina la Yesu Kristo.
Bless you.
Wakorintho wa pili sura ya 6 mstari wa 3.
Amen.
Tusiwe kwazo la namna yoyote katika jambo lolote, ili utumishi wetu usilaumiwe.
Amen.
Amen.
It says in the name of the Lord, we put no stumbling block in everyone's path, so that our ministry will not be discredited. Amen.
Unaweza kukaa.
You may be seated, the child of God.
Usiwe kwazo
Do not be a stumbling block in any part, so that your ministry,
la namna yoyote ili utumishi wako, ili karama yako, ili huduma yako, ili huduma yangu isizaraulike.
your gifts, so that your ministry, so that my ministry, it shouldn't be discredited.
Sababu yenyewe inatuma huduma zinadharaulika
The thing that made the ministry to be discredited,
ni vikwazo.
it's all the stumbling blocks.
Mungu atuhurumie.
May the Lord forgive us.
Biblia inasema watu hawataingia mbinguni
The Bible says that the people will never enter the kingdom.
ni vikwazo.
It's all the stumbling block.
Lakini acha vikwazo nyuma, songa mbele na Yesu.
Leave those kind of stumbling blocks. Forward, go forward, move forward with Jesus Christ.
Mwenda mbinguni
A person to go to heaven, he doesn't look at the stumbling blocks.
angalia vikwazo, anapambana mpaka kieleweke, amuone Yesu Kristo.
He fights up to the end so that he may see Jesus Christ.
Jina la Bwana libarikiwe.
Blessed be the name of the Lord.
Amen.
Amen.
Katika maisha yetu
In our lives,
kuna vitu vinatubeba wakati wa shida.
there is things that's taking us the time of problem, of sorrows.
Mungu atubariki.
May Jesus bless us.
Anayezungumza na wewe saa hizi,
A person speaking to you right now,
ninaishi tumbo yangu iko wazi.
I leave my stomach is empty, it's open.
Hapa katikati kidonda kiko hapa.
And here in the middle of my stomach, there is a wound.
Na majina zangu ukitaka kunitafuta njoo hizi hapa.
And the names, if you want to look for her,
Naitwa Rachel.
she's called Rachel.
Manake ni Raheli.
That means Laheri in Swahili.
Kiingereza ni Rachel kama vile wamesha sema.
In English is Rachel.
La pili naitwa Deborah.
And the second name is Deborah.
La tatu naitwa Nabisheko.
And the third one, she's called Nabisheko.
La ushuhuda naitwa Tumbo Wazi.
And the testimony one, it's called the stomach open.
Na ukiandika kumitandao,
And if you write on the internet,
uandike tumbo wazi
if you write open stomach
akimshuhudia Yesu,
that testify on Jesus,
utaona ujumbe, utaona maneno ya Mungu,
you will see the testimony, the word of God,
utaona na kila kanisa.
and you will see all the churches.
Amen.
Amen.
Utakuta kuko mafundisho ya kila aina.
You will see there's a different kind of teaching there.
Usiishie tu tumbo wazi, uandike tumbo wazi.
Do not only stop by the empty or open stomach.
Unaandika tumbo wazi akimshuhudia Yesu.
Write open stomach, testify to the Lord.
Ukiandika tumbo wazi naishia pale,
If you write only open stomach and stop right there,
utakuta wengine nilikuwa Tanzania,
you will see another ones that have been in Tanzania.
bale wengine walinirekodi
Those ones have recorded me there, on their TVs.
kwenye ma TV zao. Mnanielewa?
You understand me?
Amen.
Amen.
Lakini nakupa yangu.
But I'm giving you mine.
Unaandika tumbo wazi
Write Open stomach.
Akimshuhudia Yesu.
Testify to the Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
Blessed be the name of the Lord.
Mimi naishi tumbo wazi.
She lives in an open stomach.
Kila chakula inatoka nje.
Every food comes out.
Ndio maana naimba hivi.
That's why I'm singing like this.
Na ndio maana wewe unaimba.
That's why you also are singing.
Moyo wangu na ukabidhi Yesu.
My heart, I'm giving to you, Jesus.
Hata mchawi ainuke,
Even the witch can stand.
hawezi weza.
She cannot overcome me.
Amen.
Amen, amen.
Baba, nipe hiyo picha hapo.
Give me this picture, this one.
Hiyo hapo.
This one.
Mungu ndio Mungu kuko kidonda hapa.
There is a wound right there.
Sijui kama tupate shemasi atusaidie hapa.
Don't know if there's a deacon there to help us.
Utaona kidonda kiko hapa.
You will see the wound on the stomach, it's there.
Na miaka yenye kishamaliza hapo.
And the years that it's already taken right there.
Niweke vizuri. Kidonda kiko hapo.
There is a wound right there.
Unakiona?
There's a wound on the stomach right there. As you can see,
Kidonda kiko hapo.
there is a wound right there.
Mzungurushe picha. Akijapona.
It's not healed yet.
Hivyo kiko hapo na kiko katika tumbo langu.
That what you see there, it's what is on the stomach.
Naenda natembea nacho.
And she's walking with it.
Jina la Bwana libarikiwe.
Blessed be the name of the Lord.
Amen.
Amen, amen.
Naenda natembea na usome na miaka yenyewe kwa kidonda.
She go walking with that wound on her stomach.
Kitofu kilitokaka tumbo kabaki wazi.
The navel came out and the whole stomach stayed open.
Usiwaze kama kimepona kingali hivyo hivyo hapo.
Do not think that it's already been healed. It's still open the way it is.
Sijui kama wale wameona wale walikuja.
I don't know if those ones at the back already seen it.
Muende kule baba yangu mtumishi.
Go there at the back. Go there at the back, deacon.
Ni kiini changu.
That is my roots.
Wewe mzima. Wewe mzima.
You that was alive today,
Kwa nini usimtumikie Mungu?
why can't you work for Christ?
Ni muda wa kukomboa wakati.
It's a time to take time.
Ni muda wa kuachana na vikwazo.
It's time to leave all the stumbling block.
Jina la Bwana libarikiwe.
Blessed be the name of the Lord.
Ni muda wa kupambana na huduma.
It's time to fight for the ministry.
Si muda wa kulala.
It's not a time to sleep.
Amen.
Amen, amen.
Si muda wa kufanya je? Wa kulala.
It's not a time to sleep.
Geuzia watumishi hapa mapasta.
Turn it to the servant of the Lord.
Miaka ya kidonda ile iko pale, kidonda kinakuwa kiko.
There's the years of the wound.
Mliona hiyo miaka?
You see those years?
Inaweza kuwa miaka ngapi?
1997. That is 30 years.
27.
27.
Ndio mwaka nilizaliwa.
Hapa 25.
No.
27.
Close to 29. 29 or 28. 27.
Jina la Bwana libarikiwe.
Blessed be the name of the Lord.
Amen.
Amen, amen.
Mungu atusaidie.
May the Lord help us.
Wewe mwenyewe unakaa na wengine wanateseka.
You that were sitting and the others are very suffering.
Uniambie sasa mwa hii miaka mpaka hivi.
Tell me for those years until now.
Kidonda kinamwanga maji.
The wound is giving out spitting out the water, and it's painful.
Kidonda kinauma. Lakini ananiambia hubiri tu.
But the Lord is telling me to preach.
Wazima wanakaa.
The ones that are healthy, they are sitting.
Uende waamushe. Uende waamushe.
Go and wake up.
Unaweza kuona kama nimeinyosha tu kwenye picha.
You can think maybe I only put it on the picture.
Mama kiongozi njoo hapo.
Mother leader, come.
Na mama mchungaji.
And the shepherd's wife, come forward, please.
Msimame hapo. Jina la Bwana libarikiwe.
Blessed be the name of the Lord.
Na ule mwingine dada, na wewe ulikuwa hapo.
And which other sister?
Hawa wawili waliona siku nilikuja na kio kinatoa uchafu, iko na mwanga maji.
And these two, they have seen it.
Huyu mama kiongozi jana nikamwambia naweza kuwa ni baridi sitaonyesha mama wote, lakini ndio nakio hapo kiona.
And the mother leader.
Akifanana hivi.
How does it look? It looks the same.
Jina la Bwana libarikiwe.
Blessed be the name of the Lord.
Kitofu sina.
The navel she doesn't have.
Kidonda kiko kwenye kitofu.
The wound is on the navel.
Mule ni kila chakula natoka nje.
Every food that I eat comes out.
Hii miaka yote natesekaka tu.
All these years I suffer.
Mnaweza mkakaa sasa.
You can be seated.
Unakunja baba hiyo picha inarudia.
You can fold it and put it back in the bed.
Bakikwambia hii mawimbi.
If they tell you sing, sing.
Omba uombe.
Pray, you don't pray.
Hubiri hubiri.
Preach, you don't preach.
Toa basi ili zile pesa zako uone kama watu wako utowaki.
Give it money that you're earning, but you don't give it.
Maana wewe si popo si ndege.
You are not a kind of a bird, and you are not a normal bird.
Sio nasema nitaenda mbingu, mbingu ya baba
And You say that you are going to heaven. Which kind of heaven?
Mbingu wanaihangaikia,
The heavens, you fight for it.
wanaipambania, shughuli zimewabeba akili.
They fight for it. Many distractions are taking your mind.
Mungu atuhurumie.
May Jesus forgive us.
Mungejua kwenye mko mnaenda, haungetumikia Mungu na udhaifu.
If you knew where you are going, you cannot work for God with all this kind of distraction.
Ungejua kama kuna moto ya jehanamu inatisha,
If you knew that there is a fire in hell,
haungecheza na dhambi,
you cannot play with sin.
ungeacha dhambi.
You will stop the sin.
Kwa sababu uko kipofu, Biblia usomi
Because you are blinded by the Bible.
na hujui kama dalili na nyakati zinaenda,
But you do not know that the time is going.
haujui kama tuko kwenye mwisho wa dunia, haujui.
And you do not know that we are at the end of the world.
Wewe uko naangalia tu juu, unakula unashiba,
You only checking because you are eating and getting full.
hausomi Biblia, haufuatilii mwenyewe unapita mdunia,
You don't read the Bible. You don't follow what's happening in the world to make it together with the Bible, with the script.
linganisha na maandiko, haujui kama dunia inakuwa pabaya.
You don't know that the world is at the end.
Mungu atusamehe.
May Jesus forgive us.
Amen.
Amen.
Niko nakuambia hivi, maisha yako yote fanya uwezekanavyo, pambana na maisha ya kiroho.
I am telling you this. All your life, do everything that you can. Fight with the spiritual life.
Kula kidogo, kunywa kidogo, sinzia, usihangaike na vya dunia.
Eat a bit. Drink a bit. Sleep a bit. Do not be distracted with the things of the world.
Umepata kazi,
You find a job.
tumika.
Work.
Unakosa, rizika.
If you don't get it,
Ulikosa mtoto,
if you do not have a child,
nyamaza,
remain quiet.
usihangaike, pambana na kiroho.
Do not be distracted. Fight with the spiritual life.
Tunasoma Luka.
We read in the book of Luke,
Baba, tusomee Luka 10. Tunasoma Luka 16 mstari wa 19.
Luke 16:19.
Nasema hivi,
Sema je?
Let's see.
Luka 16
Mstari wa 19.
mstari wa 19, nasoma katika jina la Yesu Kristo.
Biblia inasema je? Amen.
Akasema, palikuwa na mtu mmoja tajiri
Palikuwa na mtu mmoja tajiri.
There was a rich man
aliyevaa nguo za rangi ya zambarau
Huyo baba alikuwa anavaa vizuri, manguo za bei.
who was dressed in a purple clothes, very expensive clothes,
na kitani safi,
Alikuwa na kitani sana yenye maana ya kitajiri tu tuseme.
and a fine linen,
na kula siku zote kwa anasa.
Alikula kila siku kwa anasa.
and lived in luxuries every day.
Endelea kusoma. Utasoma kirefu.
Na maskini mmoja jina lake Lazaro
Kulikuwa na kamasikini kamoja ka Lazaro.
huwekwa mlangoni pake,
Ongea. Alikuwa anawekwa mlangoni pake.
He was being put in front of his door.
ana vidonda vingi,
Huyo alikuwa na vidonda.
He had so many wounds on his body.
Wanasema kuna majaribu. Ushakuwa na majaribu kama ya nani ya Lazaro?
He said that you got any kind of, do you know which kind of a test, or
Uliza mwenzako uko na jaribu kama ya Lazaro, mwambie.
do you have any test more than Lazarus?
Unakutana mtu analia, mimi ninajaribu. Unalilia nini?
And said that I've got a test, I've got a test, I've been tested. No.
Huko mtu ashakapata jaribu anaanza ikala kunyumba ya tajiri au analogota chini.
And is there anybody of you that have ever been tested and sit in front of the rich person's house and start begging for the food?
Mungu atusamehe.
May Jesus forgive us.
Mnanielewa kanisa?
Do you understand the church?
Ukikosa mtoto mimi napata jaribu. Jaribu kukosa mtoto ni jaribu.
If you don't get a child, you say, I'm being tested. No.
Kupata mtoto hiyo yakuwa ndio jaribu.
To get a child is not a test, no.
Ukipata mtoto kwa kosa mbingu, ni ndio vizuri.
If you get a child and you don't inherit the kingdom of the Lord, what is best?
Nauliza wamama na wababa.
I'm asking the fathers and mothers.
Mnanielewa?
Do you understand me?
Unaanza hangaika.
And you're starting to be troubled.
Wenzako wanakuambia utakufa kama hivi.
And your fellow brothers and sisters start telling you,
Sasa hata ukufa na uache watoto njoo mbingu utaingia kama ukuona paradiso.
he said that you can't get to heaven because you don't get a child.
Mfungue akili ya kiroho.
You must open the intelligence of the spiritual one.
Majaribu ni kawaida, isikubebe kwa shetani.
The things of the world shouldn't take you to Jahannam.
Baba soma.
Continue.
naye alikuwa akitamani kushibishwa kwa makombo yaliyoanguka katika meza ya yule tajiri.
Maana vyenyewe vinaanguka chini ndio alikuwa anatamani.
All the food that was being going down into one that wanted to eat.
Lakini pamoja na hiyo majaribu alikuwa nayo,
But together with all those kind of things that he had, he was guarding his heart.
alilinda kiroho. Mnanielewa?
Do you understand?
Jaribu halikumtoa kwenye msingi wa imani.
The test never take him out From his own foundation.
Alipambania kiroho pamoja na kula vibaya.
He fight in the spiritual world together with eating bad.
Hakuiba.
He never steal.
Amen.
Amen.
Hakumkufuru Mungu.
He never blasphemed to God.
Lakini wewe kakitu kadogo tu.
But you, any small thing, because you don't get the job,
Juu unakosaka kazi unamkosha. Unamkosha. Wakwambia kama watu wote ndio wanakuwa na makazi.
do you know that all of them that have the job,
Mungu anapanaka naangalia.
God gives in his check.
Huyu nikimupa huyu baba huyu.
If I give this father here, he will marry two wives.
Anaoa mwanamke wawili. Kumbe nimupe niko nampa pesa tudogo tudogo, tukitaka ongezeka na tumalize.
Therefore, I have to give only little by little.
Na wasema mchawi mimi, hakuna mchawi anataka kuloga.
And he said that the witch has bewitched me. No.
Amen.
Amen.
Mungu anakuangalia.
The Lord sees you.
Huyu nikimupa vingi ataniacha.
If I give him a lot, he will forsake me.
Kumbe niona mpa kidogo kidogo.
Let me give him a bit by bit, so that he can be full and pay the school fees, and then the life continue.
Akule ashiwe asomeshe na watoto na lipe nyumba. Na maisha yanaenda. Na mbingu aliona.
And the heaven.
Baba Yesu Kristo.
Clap for Christ Jesus.
Amen.
Amen, amen.
Ndio maana uwe unaridhika.
That's why you must be
Jina la Bwana libarikiwe. Twende baba soma.
continue.
Hata mbwa wakaja wakamramba vidonda vyake.
Hii nguo zilikuwa nakuja na kala hapa vidonda.
The dogs come and lick his wounds.
Au yapata kajaribu kama hii.
You never be tested like this.
Unalilia nini? Unafadhaikia nini?
Why are you crying? Why are you being sorrowful?
Vidonda ndipo zinalamba.
The dogs are licking his wound.
Kwa sababu ile chakula ilikuwa nalogota chini ilikuwa ya imbwa.
Because those food that he was picking up from the ground, it was for a dog.
Na kuna nani iko nalogota na imbwa nazo ziko zinalogota.
When time when he was picking it up and the dog was picking it.
Imbwa zinasikia kidonda, inasikia kidonda kinanuka zinalambula kwanza.
When they smell the wound and they start licking it.
Lakini hakukufuru Mungu.
But he never blasphemed to the God.
Najua hakukuwa na mtoto.
And he never had a child.
Jua angekuwa na mtoto angemsaidia, si ndio?
If he had a child, he would have helped.
Najua na hakukuwa na wazazi.
And I knew that maybe I do know that he never had any parents.
Angekuwa na wazazi wangemsaidia.
If he had a parents, they would have helped him.
Lakini pamoja na majaribu alikuwa anainua macho anamwambia unipe mwisho mzuri.
But together with the test, he was lifting up his eyes and asked God, give me the good end.
Anamwambia Mungu nipe mwisho mzuri. Hiyo ndio maombi ya Mkristo.
That is a prayer to the Christian.
Bananza wahubiria vya uongo.
They started to preach you the wrong thing.
Mungu maskini hawataenda mbinguni.
That the poor will never inherit the kingdom of the Lord.
Nani alikuloga?
Who bewitched you?
Mnanielewa?
Do you understand?
Jina la Bwana libarikiwe.
Blessed be the name of Jesus.
Wewe ushaona verse wanaandika maskini hataenda mbinguni?
Have you seen that the verse that said that the poor will never inherit the kingdom of God?
Mimi sijawahi iona.
I never seen it.
Lakini iko na verse Yesu aliambia tajiri.
But there is a verse that Jesus has told the rich
Aseme tajiri kuingia mbinguni.
that if the rich to enter the kingdom, it's like a needle.
Shindano ngamia pite mshindano.
You have to pass through the needle.
Lakini mahubiri ya hii masiku kila mtu anapenda wamtabiri, utapata gari,
But the preaching of this day, they want to be prophesied that you will receive a car, you will receive a house.
utakuwa na nyumba. Na mtu hatumikaki atakuwa na nyumba.
A person doesn't work, but he wants to have a house.
Mtu hatumikaki atakuwa na gari, utaiba.
A person doesn't work, but you want to have a car. You will steal.
Amen.
Amen, amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Blessed be the name of the Lord.
Baba twende, nakuchokesha.
Continue.
Ikawa yule maskini alikufa, akachukuliwa na malaika mpaka kifuani kwa Ibrahimu.
Ule kafa akashukuliwa na malaika mpaka kifuani wa Ibrahim.
The poor died and he been taken to the chest of Abraham.
Akwenda kwa waganga wa kienyeji.
He never went to the witchcraft.
Alipambana
He fought
ili ashinde.
so that he can overcome it.
Amen.
Amen, amen.
Lakini wewe kajaribu kadogo.
But you only a small test.
Ndio huyo kwa waganga wa kienyeji.
You go to the witchcraft.
Mungu atuhurumie.
May the Lord forgive us.
Twende.
Yule tajiri naye akafa akazikwa.
Akafa. Naye akafa akafanyaje?
And he died and he also been buried.
Patia mwenzako mkono mwambie uwe tajiri utakufa tu.
Be rich, but you will die only.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen, amen.
Juu duniani hakuna cha kujivunia.
Because in the world there's nothing that you can boast for.
Ingekuwa basi matajiri wanakuwa wanaishi.
If we are rich, maybe they could continue living.
Ingekuwa hawakufaki.
Maybe they couldn't die.
Sisi sote tungepigania utajiri.
All of us were going to fight for the rich.
Lakini wote tu wanakufa.
But all of them are dying.
Amen.
Your heart.
Kipata pesa za kula na kunywa na kulipia watoto shule
If you receive or get the money to eat and pay the bills
na kuvala nguo ya kuja kanisani
and to wear a dress or a clothes to come to church, and the place where you sleep,
na kwenye utalala uriziki.
be satisfied.
Jina la Bwana libarikiwe.
Blessed be the name of the Lord.
Amen.
Amen.
Kuna watu wasinzi yake wanawazaka pesa kila saa.
Because there's people that doesn't sleep, they think about money only.
Baba twende.
Continue.
Basi kule kuzimu aliyainua macho yake alipokuwa katika mateso, akamuona Ibrahimu kwa mbali
Ndio. Kule kuzimu aliinua macho
Then in hell, he lifted up his eyes
akamuona akiwa katika, alikuwa katika nini?
and he saw the poor.
Alikuwa katika raha.
He was in hell, tormented.
Alikuwa katika mateso. Na hiyo mateso ndio nakwambia uyakimbie ungali hai.
And that kind of torment, trouble, you must run away from it while you are still alive.
Ubadilike ungali hai. Jina la Bwana libarikiwe.
Blessed be the name of the Lord.
Ubadilike ungali hai.
Change while you still alive.
Kama hutabadilika utajuta.
If you are not going to change, you will suffer.
Moto ya jehanamu hautaiweza.
You will regret. The fire of hell is not going to overcome it.
Ni muda wa kuacha dhambi
It's time to forsake the sin and go in the will of God.
na kutembea mapenzi ya Mungu. Kafanyaje baba?
What happened?
na Lazaro kifuani mwake.
Ndio.
Yes.
Kale ka vidonda.
The one on with wound.
Twende baba.
Akalia akasema, E Baba Ibrahimu.
Simdharau mtu usiyemjua. Jina la Bwana barikiwe.
Do not despise a person that you do not know.
Patia mwenzako mkono, simdharau usiyemjua.
Do not despise a person that you do not know.
Ya. Akainua macho.
And he lifted up his eyes
Akamwona kaka Lazaro kanatulia kifuani mwa Ibrahimu.
and he saw the Lazarus is relaxing on the chest of Abraham.
Ya. Naye akiteswa.
And there in hell he was being tormented.
Na alipoona akalia.
And when he saw that, he cried.
Mungu atusaidie.
The Lord help us.
Akalia.
He cried.
Zile pesa hazikumsaidia.
That money never helped him.
Zile nguo za kitani, zile nyumba za ghorofa hazikumsaidia.
All those kind of expensive things, all those of mansions, they never helped him.
Mnanielewa?
Do you understand?
Tunapokuzika kama uto wake, tunakuzika bila kitu.
When we bury you, if you don't offer, we bury you without anything.
Na hata manguo wako tunabakia, tunagawia watoto wako na makwenu.
Even your clothes that it will be left behind, we share it around the people.
Mungu atusaidie.
May the Lord help us.
Ndio maana maisha yako
That's why your life,
ufalme unawekeza mbinguni.
you have to put a day.
Ndio kwenye tutaishi miaka mingi.
That's where we are going to be.
Hapa tuko tunapita tu.
Here we are passing.
Huu waka miaka mingi utakufa tu.
Even if you can be many years, you will pass.
Kumbe wewe unaangalia uzima wa milele.
That's why you must cry for the kingdom of the Lord.
Jina la Bwana libarikiwe. Twende baba.
Let us continue.
Akalia akasema, E Baba Ibrahimu, nihurumie,
Akasema, e Baba Ibrahimu nihurumie.
He said that, oh Father Abraham, forgive me.
umtume Lazaro achovye ncha ya kidole chake majini,
Ndio.
Yes.
auburudishe ulimi wangu, kwa sababu ninateswa katika moto huu.
Ase achovye kidole.
That he should put his finger,
Kile ile toni ya maji inashukaka.
that little drop of water.
Ndio yenyewe anaanza omba.
That's what he was asking for.
Yesu atusamehe.
Jesus, forgive us.
Tuko pamoja.
Are we together?
Amen.
Amen.
Ndio maana nimekuimbia.
That's why I've sang for you.
Jina la Bwana libariki.
Blessed be the name of the Lord.
Jina la Bwana libariki.
Blessed be the name of the Lord.
Yesu wangu, nakukabidhi moyo wangu.
My Jesus, I'm giving you my heart. I surrender my heart to you.
Uilinde, uilinde kabla sijatoka hapa.
Guard it. Guard it. Before I come out from this world.
Kabla sijafa.
Before I depart from this world.
Achovye kidole.
Put his finger.
Toni tu, toni, ninaomba toni.
Only one drop of water.
Alimjibu nini baba?
What was the answer?
Ibrahimu akasema, mwanangu, kumbuka ya kwamba
Mwanangu,
My child,
wewe uliyapokea mambo mema yako katika maisha yako,
ulipokea mema katika maisha yako.
you receive the goodness in your life.
na Lazaro vivyo hivyo alipata mabaya.
Alipata mabaya duniani.
And Lazarus also got the bad things in the world.
Mwambie mwenzako, heri upate mabaya duniani, mbingu upate uzima wa milele.
It's better you get the goodness in the world, bad things in the world, so that you can get the goodness.
Amen.
Ili upate uzima wa milele.
Not even preaching so that you can inherit the kingdom of the Lord.
Amen.
Amen.
Hiyo ndio kweli tu.
That's the truth.
Ndio maana mimi sikasirikaki tena.
That's why I don't get angry at all.
Amen.
Amen.
Twende baba, soma.
Continue.
Na sasa yeye yupo hapa anafarijiwa,
Yeye iko hapa anafarijiwa.
And he's here being comforted.
na wewe unaumizwa.
Na wewe unaumizwa.
And you are being sorrowful too, being tormented.
Na zaidi ya hayo,
Na zaidi ya hayo
And moreover,
kati yetu sisi na ninyi
ni
within us
kumewekwa shimo kubwa,
kati yetu na nyinyi kuko shimo.
there's a big hole there.
ili wale watakao kutoka huko kwenda kwenu wasiweze,
Mungu aliwekaka mpaka mkubwa.
God has put a very big border there.
Kama mtoto wako yuko motoni, hautavuka uende muokoe.
If your child is in hell, you're not going to pass over there to go and save him.
Mnanisikia?
Do you hear me?
Unasikia kisi mtoto anauma?
You know how the child is very painful.
Aanze lilia motoni ala mama yako.
Start crying in the hell, over there in the fire, or your mother.
Utakuwa unasikia makelele analalamika.
And you will see,
Lakini kama ukumfundisha mtoto ukweli,
if you did not teach your child the truth, you will actually regret it.
utajuta. Juu kuna wazazi bako wanashindwa kufundisha watoto.
Because as a parents, they're failing to teach the children.
Hahurumie mtoto wake na moto huu.
He doesn't feel pity for the child of that fire.
Sikia neno, sikia neno litakufundisha na namna utaongoza watu.
Listen to the word so it can teach you the way you can lead the people. Continue.
wala watu wa kwenu wasivuke kuja kwetu.
Ndio.
Yes.
Akasema,
Akasema nini?
You say what?
basi Baba,
Basi nimeridhika basi.
nakuomba umtume nyumbani kwa baba yangu,
Sasa kwa sababu hamtakuja kwetu
Because you are not coming to us, I'm asking you, pleading with you, send him to my home, to our home.
na kuomba mtume nyumbani kwetu.
kwa kuwa ninao ndugu watano,
Niko na wandugu zangu watano wangali duniani.
I've got 5 beloved, 5 fellows there,
ili awashuhudie wasije wao pamoja,
Aenda kawashuhudie.
so that I can testify to them,
ili awashuhudie wasije wao pia wakafika mahali hapa,
Basi nikute hapo, mimi niteseke mwenyewe.
so that they must not find themselves also where I am.
Bandugu yangu basije wakafika hapa.
My fellows or my beloved, they shouldn't come here where I am.
Aenda washuhudie, awahubirie.
You should go to them and testify to them and preach to them.
wasije wao pia wakafika mahali hapa pa mateso.
Ndio.
Ibrahimu akasema, wanao Musa na manabii,
Mbinguni kule duniani kuna wachungaji.
There in the world there is a shepherd, there is a leaders.
Na kila siku wanakuambia acha uzinzi, usherati, acha uongo, acha kuiba, acha kugombana, acha madeni.
They are telling you, stop all those kind of sins. Stop fighting, stop stealing, stop asking for debts.
Hausikii.
You don't listen.
na wawasikilize wao.
They should listen to them.
Wawasikilize hao.
Akasema, la, Baba Ibrahimu, lakini kama akiwaendea mtu atokaye kwa wafu
Ndio. Ndio. Kama ni anatoka kwa wafu. Kwa wafu.
A person is coming from the dead one,
watatubu.
Watatu.
they will repent.
Akamwambia, wasipowasikia Musa na manabii
Ndio. Na bali wachungaji duniani.
If he doesn't listen to those prophets,
hawatashawishwa hata mtu akifufuka katika wafu.
Hata mufu hawatasikia.
even if the person that you can be raised now, they cannot
Amen.
Kakalumi nasikiaka.
listen to them.
Banachukuaka mpunga.
They do take the rice.
Banaweka, banasaga mashine.
They put it in the machine.
Kikalume inatokaka kalume.
The kanume comes out kanume.
Hata basage.
Even if they can put it in the machine.
Mungu atuhurumie.
May Jesus forgive us.
Tuulizane tu kwa.
Let us ask one another.
Mimi ninapojiuliza maisha yangu kwanza.
If I'm asking myself in my life, the Lord told me this.
Mungu aliniambia hivi. Utembee na mambo matatu.
Walk with three things.
Utembee na ushuhuda, na ujumbe, na neno la Mungu.
Walk with the testimony, with the message, and the word of God.
Mnanielewa?
Amen.
Mwenye aliniombeaka
A person who prayed for me told me,
alisema hivi, sitamruhusu hajapona.
I'm not going to allow her to get healed.
Mungu akamwambia, mwache aende hivyo hivyo.
And God told him, let her go like that.
Juu niliombewa tumbo ikapasuka, uchawi ukatoka.
Because they prayed for me and all the witchcraft came out.
Ndakuja kushuhudia.
I will come and testify.
Sitakushuhudia leo.
I'm testifying here today.
Lakini napenda kuonesha tu kidogo.
I want to show you something a little bit.
Mungu atusaidie.
May the Lord help us.
Sasa nilipoangalia kidonda
When I look at the wound,
nikaona kama sitamaliza siku mbili.
I see myself that I'm not going to finish 2 days.
Nalazwa mu maombi.
I was being put in the room of prayers.
Banamwambia Mungu, banamwambia Mungu tupeleke kwa dokta arudishe mtumbutumbu mtumbu ulikuwa umetoka nje.
And they told God to take her back to the doctor so that they can put back the...
Mungu akasema mwachie hapo hapo.
And the Lord said that you must only leave her there.
Bakamwachia pale.
And they leave it right there.
Mungu atusamehe.
May the Lord forgive us.
Sasa nasubiri kifo.
I'm waiting for the death.
Muombaji na nasubiri nifariki.
The prayer warriors, or they're waiting for me to die.
Kesho wanasema ndakufa, usikufi.
Tomorrow they say that I'll die, but I'm not dying.
Nikilala unalala karibu yangu ile mtumbu ulitoka kama mtumbu ukatoka nje.
If I sleep and those inside, if I turn, it goes on the other side.
Nikigeuka unageukia huko. Bakinipa uji, uji napita mkitu unapita natoka nje hapo.
If they give me porridge, it comes through my mouth and goes out again.
Bakaka yangu wawili walikuwa karibu na huyo muombaji, huyo mchungaji.
My brothers, two brothers of mine, they were close to that prayer.
Bakamwambia huyu dada yetu akikufa tunakuua wewe.
And they said that if this sister of ours died, we'll kill you.
Ule muombaji akamwambia Mungu usinipeleke barudishe. Mungu akasema haiko mganga wa kienyeji wa duniani.
And he said, she's not a doctor of this world.
Mwenye alifanya kikitu ni mimi Mungu.
A person who did this, I am the one.
Mwachie utumbutumbu pale na kidonda hapo hapo.
Leave it right there. And the wound right there.
Mume wangu akaja.
My husband, the husband came.
Akaangalia kidonda na utumbo huko nje.
And he see the wound and all the stuff inside, it was out.
Akakata tamaa.
And he couldn't, he lose hope.
Akasema hautapona.
And he said, you're not going to get healed.
Akarudi kwao.
And he goes back home.
Watu wote wakakata tamaa.
And all of them, they lose hope.
Na wengine wakafanya vilio sasa nimefariki.
And many of them, they put a funeral there and start crying.
Nilikaa na ule mtumbutumbu.
And I stay with all the stomach things.
Nikaanza kuwa nakaa, nikikaa nao unakaa na ushikilia hivi.
And when I sit and I hold on to them.
Nikaanza kuwa natoka nje naenda na kulea mkono hivi.
And when I go out, I hold on to them.
Nakaa nje.
And I sit outside.
Narudia nakaa.
When I come back inside the seat, 1 week is finished.
Wiki inaisha. Huyo baba mchungaji ananitengenezesha kila siku.
And that shepherd, and he fixes me every day.
Asubuhi nishatengeneza nikufe vizuri jioni kama ndakufa mchana.
In the morning, I repent, I should die well.
Iwe jioni anakuja tena nitengeneza kama usiku ndaenda niende vizuri.
In the evening also I come and I repent again.
Maana akanibeba kama vile kona anaangalia kama mamake niko tu.
Amen. And he sees that every day.
Maana mbingu ndio ananisogeza.
In heaven, it's the one that is pushing me.
Mawazo ya mwanadamu sio ya Mungu.
The thought of a human is not for the thought of God.
Unaweza kuwa muombaji hutajua siri za Mungu.
You can be a prayer warrior, but you do not know the secret of God.
Anaweza kukupa tu kakarama kadogo kafanya muujiza.
You can only have a small gift and you do the miracle.
Lakini hauwezi jua ingine siri.
That is, but the secret of God, you don't know.
Bule mtumbutumbu ulikuwa nje.
There's the things of the stomach was outside.
Bukaanza kauka.
It started to get dry and it's cut off.
Bukakatika. Bulipokatika akasema hivi.
Came out and he said that
Hivi umekatika ule muombaji huyu.
now it's cut off.
Hautapataka choo kubwa na choo ndogo.
You're not going to receive, you're not going to go to the toilet, small or little.
Yana anaenda lala.
When I go to sleep,
Mungu anamwambia hivi.
when she went to sleep and God told her,
Njia kubwa na njia ndogo zinataka funguka, uchafu na utakuwa unapita.
the big, to go to the number one and number two, to go to the toilet, it will be opened.
Ule muombaji akasema hivi, mbona utumbo wenyewe unapita kama uchafu?
And he says that the stuff that goes through the poo or the dead, it cut off, but then we throw them away.
Mbona bulikauka bwakatika tukamtupa? Mungu akamwambia, mimi niko nakwambia hivi.
And God told her that I'm the one who's telling you this.
Amena. Amen.
Na kama hii akisikia, siku atasikia kama vile ataenda chooni,
And the day when you feel like going to the toilet,
asiende mule ndani mcho,
she shouldn't go there inside the toilet.
akakae pembeni,
She should sit on the side
ili ile nyama iko kwenye njia kubwa,
so that that flesh that
nyama ya mchawi ya mtu yenye mchawi alifunga njia asipate choo,
on the poo, it's a meat of a witchcraft.
itatoka kwanza.
It will come out first.
Ikitoka uende ukaizike.
When it comes out, go and bury it.
Msikie maajabu ya Mungu.
Listen to that.
Ile nyama ikatoka.
That flesh come out.
Hapo niko nakwambia kamwisho, hapo nakwambia kamwisho vikuko vikubwa kule namna vilitendeka.
There I'm telling you the end. There is a That thing there,
Vidogo Nini nilifanyaje, nitakwambia kule.
I will tell you.
Sasa niko nakwambia tu hapa hii ya mwisho kwanza hapa.
I'm only telling you there the end of it.
Lakini kile cha ujumbe nakushuhudia kama masaa mawili.
There with the testimony one, I testify for 2 years.
Nakwambia tu haka mwisho ujue namna ninaishi na ukuu wa Mungu ni nini.
I'm telling you the end of it because and the greatness of God, and what is it about?
Jina la Bwana libarikiwe.
Blessed be the name of the Lord.
Juu mnasikia kama Mungu, mnawazaka ni Mungu tu wa Waisraeli.
Because you only hear the Lord, you only think that is the Lord of Israel.
Mungu ni wa kila aliyemwamini Yesu Kristo.
The Lord is the Lord for everyone that who believes in him.
Akaacha dhambi.
And he forsake all the sin.
Mungu ni wake.
The Lord is his.
Amen.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Blessed be the name of Jesus.
Kwa akaniambia hizo habari wa baba.
And he told me those news.
Nikamwambia hivi, mbona uliniambia kutumbo hivi tutumbo katika sitapata hii njia hicho kubwa na choo ndogo.
And I told him, he told me that these things come out from our stomach and cut off and not going to go to the toilet.
Akaniambia na mimi akasema nashangaa Mungu.
And I'm very amazed of the Lord.
Vya Mungu vinanipita akili.
The things of God is amazing me.
Ukapita siku mbili.
And it came the past 2 days.
Choo kubwa ikafunguka.
And I went to number 2.
Nikasikia kama vile kitu kinakuja.
And I felt like something big is coming up.
Kama vile naenda jisaidia.
As I'm going to help myself in the toilet.
Nikakumbuka kisa namna aliniambia sema usiingie chooni.
And I remember the way he told me that I shouldn't go to the toilet.
Nikaenda nikakaa fasi moja, kinyama chapata hapa kikatoka.
And I went to sit one place and I see one big flesh came out.
Ule baba nikamuita.
And that father, I called him.
Juu Mungu alimwambia ikitoka utaenda ichimbia shimo uizike.
Because God told him that when it comes out, then you go and bury it.
Akaenda akachimba akaizika.
And he make a hole there and he bury it.
Kuanzia hapo choo kubwa na choo ndogo likafunguka.
From there on, the small and the big one and the toilet, I started going there.
Mungu atusaidie.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Nikawa mzima.
And I was okay.
Tumbo iko wazi.
The stomach is open.
Nikawa ni kila chakula inapita nje.
When I eat the food, it goes out.
Lakini ingine inashuka mwili.
But the other goes through the body.
Mnanielewa?
Do you understand?
Ile yenye inashuka mwili ndio naenda jisaidia.
What goes in the flesh or in the body is what I go up to now.
Na mpaka sasa, mpaka saa hii. Akaambia muombaji mruhusu aende kwao.
And he told the prayer warrior to go back home.
Ilikuwa wakati Kabila mzee anatawala, mkali kamani ka Kabila mzee.
It was a time of the rulership of Laurent Kabila.
Mnanielewa? Mkale kamani nikapanda milima, tumbo iko wazi.
In that peace, and I went to the mountain, my stomach was open.
Nikalala njiani siku moja na nusu.
And I slept in the way 1 day and one and a half day,
Ili nifike kwenye kwetu sasa.
so that I can get to the place where I stayed.
Natembea milima na tumbo iko wazi.
I climbed the mountains and the valley, and the stomach was open.
Mimi siko Uvira, niliingia Uvira hapa mwezi 2000.
I went into Uvira in 2000.
Tuko pamoja.
Are we together?
Tulikuwa huko vijijini.
We were there in the village.
Nikatoka huko napanda na miguu na tumbo iko wazi.
I came out from there. I went up with my legs, and I was coming from Fizi there,
Natoka wapi? Natoka ngambo za Fizi. Mumilima.
in the mountains.
Tulikuwa tunaishi Minembwe, napita tena Minembwe naenda Rulenge chini.
We were staying in Minembwe there, and out from Minembwe downwards.
Maana huko unatoka hapo kidogo unaingia Rulenge, unatoka huko kwa Kagembe unaenda kama unaenda Kirembwe.
From there you go to Rulenge, Kagembo, up to Kinembwe there.
Si unasikia Kirembwe?
You know Kirembwe?
Njoo tulikuwa karibu na kule.
We were closer to there.
Mseme kwa mfano. Sasa mimi nilikuwa niliona niombewa ilikuwa ngambo ya nani? Ya Fizi, milima.
The place where they took me there to pray for me, it was a place there by Fizi side.
Jina la Bwana barikiwe.
Amen.
Maeneo wanaitaka Kizura.
In a place where it's called Kizura.
Njoo kwenye njoo ngambo zaidi niliombewa kama yake milima.
That was the place where they were praying for me.
Fizi iko chini, tuko juu.
The mountain was up and we were on the bottom.
Nikatembea na tumbo wazi, nikikanyaga maji natoka nje.
I walked with my stomach open.
Niko narudi nyumbani.
I was going back home.
Nikafika nyumbani, mwanaume akaja kuniangalia kwetu.
And the time when I got home, the husband came and see me at home.
Akanambia nakata tamaa.
And he said that I lose hope.
Uniruhusu nioe.
Ask me or permit me to marry another woman.
Nikamwambia usioe na sijafariki.
Do not marry while I haven't got, while I'm not dead yet.
Usubiri, usubiri, mimi sitakawia kufa.
Wait for me because I'm not going to take long to die.
Juu nilikuwa naangalia tu naona kama siwezi kamaliza hata dakika 2.
Because I could check myself and see that I cannot finish 2 minutes.
Nikamwambia ngoja, usingoje kuingia tu mzambi za kuwa mwanamke wa pili.
Then I said, wait, do not go in the sin while I'm still alive.
Hapo hapo niko naenda. Kaza moyo.
Yeah, I'm going to die.
Hapa alishavumilia mwaka yote na vimba tumbo.
Give heart. Yeah, only my stomach is starting to get swollen.
Ushavumilia mwaka yote na vimba tumbo.
You already been with me for the whole year.
Si hapa tu kunakuwa kukata roho tu ninaenda, si nakuwa karibu.
Now only to die just near.
Dhamiri zangu naonyesha kama niko naondoka.
My thought is only telling me that my instinct is telling me that I'm going.
Kenye napendaka kufungulia watu waelewe Mungu.
And the thing that I'm only open to the people to understand is for God.
Ninasubiri kufa
I'm waiting to die
mchana hivi.
in the afternoon.
Mume wangu anaenda anamwambia uende subiri nifariki.
I told my husband that wait for me to die.
Na anasema mke wangu hata kawa kufa.
And he said that my wife won't take long to die.
Anaenda kwao aende avumilie nikufe ndio aoe.
And he went at home to wait so that I can die.
Mungu atusaidie. Mnisikilize wanandoa. Wakati nilisema vile, mchana ninalala.
When I said that, in the afternoon I was sleeping.
Niko macho.
I was awake.
Unaona mtu anakufa niko naona na ndio sinakuwa.
You see a person die while he's seeing, and that's how it is.
Hakuna mtu anakufiaka msingizi.
There is no wonder to die while he's sleeping. He opens eyes first.
Unanielewa? Mtu mkufa anakuwa anaita watu, si ndio?
A person, before he died, he called the people.
Anakuwa anaanza ona kifo.
And he started to see the death.
Nalala kwa murago hapo mchana.
I slept there on a mat,
Nikasikia mtu ananiita.
and I heard someone called me.
Asema inua macho mwanga, angalia huko.
Lift up your eyes in the clouds.
Nikaona sioni nyuma, naona anga tu.
And I was looking at myself, I only see clouds.
Nikaona mtu anasimama mwanga sawa kule juu.
And I saw a person standing in the clouds.
Nikaona anashikilia kitu mikononi hivi.
And I saw him holding something on his hands.
Akaniambia hivi,
And he told me this.
unajua nini hii?
And he asked me, do you know what is this?
Nikamwambia sijui.
And I told him that I do not know.
Akaniambia hii ni roho yako.
And he said, this is your heart.
Akaniambia tingiza mguu wako hapa.
And he says that shake your head, your leg here.
Nikanyanyua mguu, mguu kwa kwa mzito siwezi nyanyua.
And I lift up my leg. The leg was very heavy. I couldn't lift it up.
Akaniambia huwezi geuka.
And he said that you cannot turn.
Nikafanya hivi siwezi geuka.
And I checked myself, I cannot turn.
Akaniambia uisha kufa hapo.
And he said that you already died.
Ndo akaniambia hivi, hii ni roho yako na ninataka nikupeleke, na kabla sijakupeleka uniambie.
And he told me, this is your heart. And I want to take you. Before I take you,
Jina la Bwana libarikiwe.
blessed be the name of the Lord.
Uniambie.
Tell me.
Amen.
Amen.
Ndo akaniambia ase nimwambie mambo mawili.
And he asked me to tell him two things.
Nayo mambo mawili nimjibu.
And those two things I should answer to him.
Ndo akaja kuniuliza hivi, utatumika wala hutatumika?
And he asked me a question, are you going to work or are you going to save or not?
Utatumika wala hautatumika?
Are you going to save or you're not going to save?
Hiyo tu.
Only that.
Na mimi nikamwambia rudisha roho yangu nitakutumikia.
And I told him, give me back my heart and I will work for you.
Ndio kwenye nilipataka uponyaji tu hapo.
That is where I received the healing.
Na ndio maana leo ningali naishi.
That's why today I'm living.
Kesho utakuja tuongee vizuri.
Tomorrow you will come so that you can speak very well.
Sinajua hivi sasa tunatembea na sasa zimeenda hapa.
And yeah, I know that you are working with the time.
Jina la Bwana libarikiwe.
The time is going.
Nishakwambia tuko na ujumbe na niko na ushuhuda na neno la Mungu.
I've got a message and a testimony of God.
Leo utakuja nikwambie vitu vyenye alinipatia
I'm only telling you today the introduction of the things that he gave me so that I can work with his testimony.
ili nitembee na ushuhuda. Tunaelewana?
Are we understanding one another?
Amen. Jina la Bwana libarikiwe. Kesho utakuja tuseme,
Tomorrow you will come to so that we can speak.
na siku ya tano tumalizie siku ya Mungu.
And Friday, and finish on Sunday.
Nikwambie neno moja kwa moja.
I will tell you one word after another.
Wakati nilisema rudisha nafsi yangu ndio kutumikia,
When I said that I give back my soul and I work for you, I'll save you.
ndio akaniambia hivi, umesema vyema.
That's when he said, you have said it well.
Ungesema kama hutatumika
If you have said that you're not going to save me, I was going to take you directly.
ningekutana kubeba maziwa.
Ndio akaniambia nyanyua mguu.
And he said that lift up your leg.
Nikafanya mguu ukaitika.
And I lift up my leg and it agreed.
Amen.
Amen.
Akaniambia lamuka, nikaamuka nikakaa.
And he said, wake up, and I wake up.
Jina la Bwana libarikiwe.
Blessed be the name of the Lord.
Amen.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe. Ndio wakati aliniambia usiogope.
That it was a time when he told me, do not fear.
Nikaona mkono naiweka kwenye kidonda hivi.
And I saw that his hands he put on my wound.
Nilipoangalia mkono,
When I saw the hand,
akaniuliza unaelewa mkono wa nini?
and he asked me, do you understand which kind of hand is this?
Na ni mkono gani?
And which kind of hands is this?
Nikamwambia sijaelewa.
And he said, I said, I don't know.
Akaniambia hii ni mkono yangu mimi Mungu.
And I said, he said that this is my hands I go and protect this wound.
Nalinda hiki kidonda. Pepo zikipiga ziko zinapiga kwa mkono wangu.
When the spirit of the darkness hits, it will hit on my hands.
Akaniambia uondoe oga.
And he said that remove all the fear.
Na kuanzia hapo sikunywaki dawa, siwekaki dawa, hata dawa ya kichwa kinauma sikunywaki.
And from there on, I don't drink a medication. I don't put any medication. Even a medication or tablet of headache.
Hata malaria, magonjwa ya malaria naisikiaka.
Even the fever or malaria or anything.
Hata nasikia siamuki, sikunywaki.
Even if I feel like I cannot stand, I don't drink medication.
Ikinipiga sana
If it hits me very well, if it's very strong,
kama iko makali, nishajikunja naanza lia na homa.
and I'm holding myself there and I'm crying with the fever, and I feel only the angel hits me.
Ndio na kiasi kia malaika ananipiga. Acha kutingizika.
Stop shaking yourself.
Dawa nakuweka nani, dawa ya mbinguni iko naingia.
I'll put you the medicine of heaven,
Nikikaa vile nikishituka nakutana jasho kama vile mtu mwenyewe alikuwa anaingia mwa ile dawa ya malaria.
and it will only keep quiet. And when I wake up, I'll see the sweat all over, like I was in the malaria medication.
Ndio namna ninaishi.
They immediately finish.
Ule mwanaume akaoa.
That husband of mine got married.
Siku alioa, mbingu zikanguruma.
The day when he got married, the heavens testified that.
Mungu akashuka na kisu.
And God came out with the sword.
Akanambia huyu baba anakuumiza roho.
And he said that this father, he hates you.
Niende nimuue.
And he said, can I go and kill him?
Nikamwambia usimuue.
And I said, do not kill him.
Mwache aishi.
Let him live.
Akaniuliza, utamkumbuka?
He asked me, are you going to remember him?
Akaweka kisu hapo.
And he put his sword over here.
Utamkumbuka?
Do you remember? Are you going to remember him?
Nikasema sitamkumbuka, mwache aishi.
And I said that I'm not going to remember him.
Na kuanzia hapo
Let him live. And from there on,
ule mwanaume Mungu akakuwa ameweka mpanga mkali, maana alikata hivi.
and that man, the Lord put a very big sword in the middle.
Maana hakuna mwenyewe anachuiaka kama mwingine iko je. Kila mmoja kivyake na Mungu kivyake.
Everyone on his side, and I'm on my side.
Mungu atusaidie.
May the Lord help us.
Nikabaki, akaniambia hivi, ukikosa nguo, ukikosa chakula, niambie mimi Mungu.
And he told me this. If you do not get any clothes, if you don't get any food, tell me I, Lord.
Nikabakia hivyo.
And I stayed just like that.
Mungu atubariki.
Amen.
Mu Yesu mna raha.
In Christ there is a joy.
Ule mwanaume nisikia bashatoka Minembwe,
And I heard that man come from Minembwe,
ndoa nikasikia iko Fizi.
and now he's in Fizi.
Jina la Bwana barikiwe.
Blessed be the name of the Lord.
Ndakwambia namna Mungu alinitembeza.
And before the Lord has put me the journey, and I go there in Kagembe, and I remember with my wood, and I go and Fizi, bare feet up to, my stomach was empty.
Kutoka kokote nikashuka kule kwa Kagembe, nikatoka nikaingia Lulimba na kidonda na migulu, nikatokea Fizi na migulu mpaka Bubwali na miguu na tumbo iko wazi. Ananiambia lelewa na huyu baba.
And he said that today,
Nikalelewa na baba mmoja mchungaji, muombaji. Kalelewa miaka 2 na hiyo muombaji.
and I groomed with that shepherd for 2 years.
Akanitoa hapo, akaniingiza Uvira mu 2000.
And he took me from there. And he put me to Uvira for 2000.
Nikalelewa kukanisa Kashekebo miaka hii.
And I was groomed in Kashekero Church for 2 years.
Mungu atubariki.
Amen.
Nilipokaa pale miaka hii, akaniambia toka.
For after 2 years. And he said, come out from there.
Ndo nikakaa Filipi Kakungwe.
And I stayed in Philippi Kakungwe.
Mpaka kuanzia kwa 2003 niko Filipi Kakungwe mpaka leo.
And 2003, I was there in Philippi Church Kakungwe.
Mungu atubariki.
May Jesus bless us.
Maana naendaka tunakuwa sina kwetu hivi hivi tu.
I don't have a place. I'm only the journey, up and down.
Sasa ujiulize namna niko nateseka.
And you must ask yourself, I'm suffering.
Lakini wewe kanisa iko karibu, kanisa hiyo.
But for you, you go to church here, only to sing a song.
Kuimba tu waimbaji. Kupa Mungu saa moja tu. Yesu anasema, Petro mnipe saa moja tu.
To give the Lord only 1 hour. Give me only 1 hour.
Muimbie Mungu saa moja tu.
Sing for the Lord only for 1 hour.
Kwa wiki mwimbie Mungu mara mbili, mnashindwa.
In the week, sing for the Lord only twice.
Mungu atakutafutiaka wapi? Atakuuliza familia yako.
Where is the Lord going to seek for you?
Mungu akusamehe.
May the Lord forgive you.
Simama tuombe. Naona saa zinaenda, tuombe tu.
Stand so that you can pray to the Lord. Let us pray.
Kesho tutaomba, tutaimba na tutaomba.
Tomorrow we'll sing and pray.
Mungu atubariki sana.
May God bless us.
Katika maisha yako, huduma Mungu alikupatia, uisimame, uisimamishe, umtumikie Mungu.
In your life, the gift or ministry that the Lord will give you, stand firm on it. Stand firm with it. Serve Him.
Mungu akuone, Mungu akutazame.
The Lord may see you. The Lord may look at you.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Mwambie Mungu nihurumie kwa huduma ulinipa, sijafanya vizuri.
Tell God that He must forgive you for the ministry that He give you or gift that He has given you.
Moto hii ya jehanamu.
That's hell, that's fire of hell.
Huyu baba analia, anasema nina watu watano tu.
So that I've got only five to five people.
Ikiwa watoto wako ndio watakuwa mwa hii moto, utasema nini?
If it is your children that can be in that fire, what were you going to say?
Mwamba huu
Iliyopasuka.
Ndani, ndani yako nijifiche,
aji
maji yale damu hiyo itokayo mbavu zako iwe
iwe dawa ya
kupona roho
Atakayedhihirisha, weka mkono juu.
Oh, Father Lord Jesus Christ.
Karibu baba.
Wewe ni Bwana wa majeshi.
Baba Mungu wa mbinguni, katika uweza wa jina la Yesu Kristo, wewe ni Mungu yule jana, leo na hata milele, mwaminifu kwa maisha ya wana wako, ambayo nachunguza mioyo yetu, ambayo natuona na tutambua kanisa nzima. Hata tungeenda kuzimu, wewe upo. Hata tungeenda milimani, wewe upo. Macho yako Bwana yaona pande zote. Acha jioni ya leo kikombe cha msamaha kishuke juu ya kanisa na kulitakasa Bwana kwa damu iliyomwagika Golgotha, kwa rehema na pendo lako. Hurumia kanisa, maana macho yako yanalitazama kanisa magharibi ya leo, ili kulitengeneza, ili kulifanya upya, ili kulilinda na kulikaribisha karibu na wewe kwa damu ya Yesu Kristo, kwa jina la Yesu. Hurumia huyu baba, hurumia huyu mama, kila roho ambayo inakusanyika mbele zako, acha ipate kibali na neema yako kwa jina la Yesu. Hurumia Bwana matendo yetu, njia zetu zisizopendeza, macho yako yanaona. Bwana hurumia, Mungu wa rehema, hasira yako Mungu isingewaka juu ya wana wako, juu ya watu wako, uwahurumie kwa jioni ya leo. Tunaomba rehema, kikombe cha msamaha kishuke juu ya kanisa, juu ya mioyo ya watu wako kwa jina la Yesu. Hurumia Bwana, hurumia mfalme kwa jioni ya leo. Tengeneza upya, fanya moyo mpya, ondoa moyo wa jiwe, ondoa moyo wa jiwe, acha moyo wa nyama uwe ndani yetu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Tengeneza upya mioyo yetu, uifanye kuwa safi kama vile mwimbaji anaimba anasema, uwe safi roho yangu, ukakeshe siku zote, na ufalme wako Mungu na karibia katika jioni ya leo. Ufalme wako uko mahali hapa ili kutuonya, ili kutushauri, ili kutuonesha njia kwa jina la Yesu. Tengeneza Bwana kanisa ni mbele zako, tengeneza watu wako, uwakaribishe karibu na wewe, waishi woga wako, waishi neema yako. Neema ya Golgotha ni kama bahari kubwa. Acha kila mmoja ashuke mbele zako, ajitambue jioni ya leo na asimame Bwana kwa kuosha maisha yake kwa damu ya Yesu Kristo. Acha ulikubali kanisa kwa jioni ya leo, ulitazame kupitia hiyo damu na hata kulikubali kwa uweza wako Mungu na kwa mamlaka yako. Asante kwa kuhurumia, asante kwa kutengeneza, asante kwa kulifanya upya kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo. Wewe ni Baba, nasi ni kazi ya mikono yako. Asante kulitakasa kanisa lako na kulileta mbele zako katika utukufu wako, katika neema yako na pendo lako. Tunaleta kanisa nzima kwako, ulioshe kwa damu ya Yesu na ulitakase jioni ya leo. Tangu sasa Bwana, hata tukuone mfalme wetu ukitutawala katika mambo yote na kutujenga na kutuimarisha. Kwa jina la Yesu Kristo Bwana tunaomba tukiamini, amen. Amen.